Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne ya wiki ya 28 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya kwanza mstari ule wa 16 hadi ule wa 25. Na somo letu la Injili ni kadri lilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 37 hadi ule wa 41. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike tusafiri sote katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya, yaani Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 16a. Wapendwa wana wa Mungu, ni kweli kwamba binadamu leo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika fani ya habari, ikiwa ni mwepesi wa kupata habari hizo na hata kuzitengeneza na kuzisambaza. Pamoja na mafanikio haya, mwanadamu hajawa na amani ya kutosha na usalama wake katika ulimwengu huu wa leo wa sayansi na maendeleo yake. Wepesi wa kupata habari na kusambaa kwake kumekuwa ndiyo sababu kubwa ya kumwongezea hofu. Kwa maana nyingine, tumefanikiwa katika mawasiliano kiujumla na sio kwa kile tunachowasiliana, yaani ujumbe. Ujumbe wa mawasiliano yetu bado haujawa habari njema kwetu. Neno la Mungu ni habari njema kama lilivyo uzima na wokovu wetu. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu na kama mbatizwa kuliishi neno la Mungu na kutolionea haya. Kwa maana nyingine, kila mbatizwa anapaswa kuwa habari njema kwa wengine. Mtume Paulo anatuambia hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 16. Neno hili ni uzima na wokovu kwa kila mmoja wetu tunapolishika na kuliishi. Leo ni wachache sana kati yetu tunaochukua hata muda kidogo kulisoma neno la Mungu. Hatulipendi neno hili kwa sababu husuta nafsi zetu. Ulimwengu tunaoishi na kila tunapopita unatupa ujumbe huu: maisha bila Mungu yanawezekana. Hivyo weka umuhimu katika maisha yako na hasa utazame mwili wako. Huu ndio ujumbe tunaopata. Tunapolipiga kisogo neno la Mungu, basi maisha yetu ya kiroho huwa hatarini. Mwili huinuliwa kupita kiasi na mwisho wa siku tunakosa yote. Maisha ya mtindo huu hayatupi amani yoyote zaidi ya hofu na mashaka muda wote. Hivyo maandiko yanatuambia, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 24. Tuelewe kwamba miili yetu ni mitakatifu kwa sababu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu. Na hapo maandiko yanatuambia, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 6 mstari wa 19. Kama mwili ni nyumba ya roho na nafsi, nyumba hii inapokuwa chafu huathiri pia nafsi na roho, hasa pale nafsi inapoegemea katika mwili. Kusoma Wagalatia ile sura ya 5 Mstari wa 19 hadi 21. Na maandiko vile vile matakatifu yanatuambia, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma yake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Warumi ile sura 12 mstari wa kwanza. Wito huu ni wa kila mmoja wetu kadiri ya wito wake. Tatizo kubwa la kuto kufikia malengo mazuri ya kuishi maisha ya kiroho kadiri ya mpango wa Mungu ni pale tunapoweka umuhimu wa vitu pasipokuwa na umuhimu. Mfano wa maisha unaobeba falsafa hii hutuzeesha kabla ya wakati na kupoteza muda bure. Katika Injili ya leo, yaani Mwinjili Luka ile sura 11 mstari wa 37 hadi 41, Yesu analiona hili kwa Mafarisayo na analikemea kwa nguvu zake zote. Anasema, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Injili Luka ile sura 11 mstari wa 39. Huku ni sawa na kufunga bandage kwenye paji la uso kusikokuwa na kidonda, ukaacha kufunga kidonda kinachotoa usaha mguuni. Kwa upande mwingine, hili ni tatizo la kuto kujipokea kama ulivyo, na kuanzia hapo ulipo ndipo uweze kusonga mbele kuliko kuzuri zaidi. Kuyagusa maisha yako ya ndani na usiyopenda kuyazungumza ndipo kuliko na ufunguo wa maisha yako. Narudia, kuyagusa maisha yako ya ndani na usiyopenda kuyazungumza ndipo kuliko na ufunguo wa maisha yako. Tunapenda sana kuangalia tamthilia za watu mbalimbali maarufu ulimwenguni, na mwisho wa siku tunasahau kuwa tamthilia nzuri na ya pekee ni ya kuhusu maisha yako. Yatazame maisha yako ya ndani, utagundua unafiki wako mbele ya Mungu na kwako mwenyewe. Eneo hili ndugu zangu ni muhimu sana kuligusa, kwani ndiyo wewe mwenyewe. Wokovu wa mtu huanzia hapa kama hatua ya ndani na ya mabadiliko kiroho. Narudia, wokovu wa mtu huanzia hapa kama hatua ya ndani na ya mabadiliko kiroho. Ndugu yangu uliyesafiri nami katika tafakari hii, yale yote tuyatoayo nje na kuyafanya huakisi maisha yetu ya ndani. Ni kweli unaweza kuficha hali na ukweli wako wa ndani na kutenda kwa kuwapendezesha watu au kutenda kwa kadiri ya mazingira fulani. Ukweli ni kwamba huwezi kuificha hali hii kwa muda wako wote. Zawadi yako kubwa kwa Mungu ni kuyatoa yale yaliyo ndani mwako kwake, kwani ndani humo kuna chapa yake. Narudia sehemu hii. Zawadi yako kubwa kwa Mungu ni kuyatoa yale yaliyo ndani kwako kwake, kwani ndani humo kuna chapa yake. Kumbuka umeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27. Chapa hii ya Mungu ndani mwako hufifishwa na dhambi zako. Unapoishi katika hali ya neema na utakaso, taswira hii ya Mungu ndani yako hung'ara na kufanywa upya siku kwa siku. Tunasoma habari hii waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho ile sura ya 4 mstari ule wa 16. Hivyo Yesu anawaambia Mafarisayo na sisi pia, toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari ule wa 41. Hapa tunakumbushwa ndani mwetu inachotakiwa kubaki ni ile chapa ya Mungu aliyotumba kwa sura na mfano wake. Vingine vyote vinavyokaa ndani ni uchafu. Ndivyo Yesu anawaambia Mafarisayo na sisi leo, toeni sadaka vile vya ndani, tazama vyote huwa safi mkifanya hivyo na tukifanya hivyo.
Wapendwa wana wa Mungu, hivyo vya ndani ndivyo vimpendezavyo Mungu kwa sababu vina chapa yake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo ndani katika Kristo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya pili mstari ule wa kwanza. Tuombe. E Yesu, nijalie neema zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie JUMANNE njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.